Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa ajili ya injilisti mama yangu, viongozi wote. Nashukuru kwa ajili ya kwaya na washirika wote. Mungu awabariki sana. Amen. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Basi nitajitambulisha kwa majina yangu. Ninaitwa Nickson Emmanuel Bukambu, ni Mtanzania, nimetokea Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi. Karibuni sana Dar es Salaam, tunawapenda sana. Nimefurahi kufika mahali hapa, ni mara yangu ya kwanza kufika eneo hili, ila Kenya kama nchi ni mara yangu ya pili. Mara ya mwisho nilipita na nilikuja Nairobi 2015. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangia siku hiyo, leo ndiyo Bwana amenipa kibali tena kuja, lakini eneo hili la Ebyusubi ndio mara yangu ya kwanza. Nimewafurahia watu wa mahali hapa, nimefurahia ibada, nimefurahia kwaya. Mungu awabariki sana. Ninyi ni wakarimu sana, mmenikaribisha vizuri tangia nilipofika hapa, viongozi, mwinjilisti, ninashukuru sana sana sana. Basi wacha nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa neema na utukufu, asante kwa kibali cha kunipa nisimame katika madhabahu hii, si kwa utukufu wangu bali kwa utukufu wako. Nafasi hii Mungu ni wewe umeitoa, naomba ukanitumie kama chombo chako, nisinene ya kwangu bali nene yale yote yatokayo kwako. Bwana, ukawe tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana, ukatueleze na kutufundisha yale yote yatupasayo kuyajua kupitia neno lako. Nami Bwana niko tayari na watu wako tayari. Ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi kama nilivyojitambulisha majina yangu, mimi pia tunafanya huduma ya uinjilisti chini ya mwamvuli wa platform ya Kivi, Kingdom Impact Vision International. Tulikuwa tumefikia nchi takriban 20 duniani na tunamshukuru Mungu mwaka huu tumefikia nchi 21 ambayo ni Kenya. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya askofu wa jimbo hili. Ni askofu mzuri sana, ndiye aliyetupokea na yeye ndiye aliyetugawanya kuja kwenye makanisa siku ya Jumapili ili tuendeleze kutoa kile ambacho Mungu anahitaji tukifikishe. Kwa hiyo kwa hapa Kenya tumekutana, tupo jumla ya mataifa 6 ambayo tumekuja. Tupo sisi wa Tanzania, tupo watano, wapo wa Zambia wapo watatu, kuna mmoja ametoka US yuko mmoja, UK wapo kama watano hivi, kuna wa Uganda kama 7 8. Kwa hiyo tumekutanika kwa ujumla wote. Lengo ni moja, ni kuhubiri Injili ya Kristo Yesu, ndio lengo letu. Na tuliokutana kila mtu ametoka kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo makanisa yetu sisi sio shida. Shida yetu sisi ni kumhubiri Kristo. Kwa hiyo tumefurahi sana kanisa la Anglican kutupokea na kuturuhusu tumhubiri Kristo kwenye makanisa ya Anglican. Hakika Anglican imefanya jambo jema sana. Sehemu nyingi tunaweza tukaenda wasiwasi, wanafikiri labda tumekuja kuleta mambo mengine, labda tumekuja kwa ajili ya kanisa. Sisi sio kanisa, sisi ni wahubiri wa Injili tu. Kwa hiyo hata hapa nikisimama utasikia nikihubiri Injili tu, na hata hiyo Kivi ambayo tunaizungumza sio kanisa, na sisi tunakutana katika kuhubiri Injili basi. Kwa hiyo kwa hapa tumekuja chini ya askofu, namshukuru Mungu.
Na mimi nimefika hapa Ebusubi. Mungu awabariki sana. Basi tutaenda katika neno ambalo Mungu anataka tulizungumze leo. Tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema wokovu wa Kristo. Wokovu wa Kristo Yesu. Tutaanza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16. Lakini pia kabla sijaendelea huko, tupo na kiongozi wetu mkuu wa Kivi ambaye anaitwa Brother Junior, naye tuko pamoja naye. Yeye leo ameenda kuhudumu kwenye kanisa la Askofu Kakamega. Ya, amen. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yohana anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee. Na hii ndio misheni yetu kuu, kuhakikisha kwamba watu hawapotei, kwa sababu tayari Mungu alishatupenda, alishaonyesha upendo wake kwetu, akamtoa Yesu Kristo ili mimi na wewe tusipotee. Kwa misheni yetu kuu sisi ni kutafuta watu wasipotee, kutafuta watu wasiingie sehemu ambayo Mungu hataki watu waingie. Na hii jambo la kwa habari ya watu kuingia mbinguni sio kwa habari ya dini, sio kwa habari ya dhehebu, bali ni kwa habari ya Yesu Kristo mwana wake. Na maana tunamhubiri yeye, kwa sababu tunamhubiri yeye Kristo. Yesu Kristo alikuja duniani. Na bahati nzuri napenda sana hiki kitu kwamba dini zote ni chache sana ambazo haziamini kama Yesu atarudi. Lakini dini nyingine zote wanaamini Yesu atarudi. Sasa je, atarudi kufanyaje? Wale tunaamini kwamba atakuja kuchukua, ndio itakuwa ndio mwisho wa dunia. Kwa lugha nyingine atakuja kuvuna. Hakuna mtu ambaye anaweza akavuna asipopanda, labda kama alipanunua, lakini la sivyo uwe kama hujapanda huwezi kuvuna. Kwa yeye alipanda, ndio maana atarudi kuvuna. Lakini hatakuja kuvuna tu kila mtu, hatakuja kuvuna walio wake, hatakuja kuvuna waliomkubali, hatakuja kuvuna walioitika ndani ya mioyo yao. Na siku hiyo hapa hautojitetea kwa dini wala dhehebu wala kabila. Siku hiyo utajitetea tu kwa jinsi gani ulimpokea yeye, kwa jinsi gani ulimkubali kuwa Bwana na Mwokozi. Neno Bwana katika Kristo Yesu, neno Bwana ukimkubali Yesu awe Bwana, neno Bwana kwa maana nyingine ni mtawala. Neno Bwana ni maana nyingine umekuwa chini ya utawala wake, yeye amekuwa juu yako. Kwa hiyo ufanye utakalo wewe tena, bali unafanya atakalo yeye. Kwa hiyo watu wengi wanasema sasa mimi nimemkubali kama Bwana na Mwokozi, lakini je, amekuwa Bwana wako? Umekuwa chini ya utawala wako? Kwa mfano leo tunafahamu Kenya, rais wa Kenya ni Ruto, si ndio? Kwa kipindi hiki tupo chini ya utawala huo. Yeye akisema Watanzania wasiingie, hatuwezi kuingia. Atakayolizungumza ambalo lipo kikatiba tutaliangalia limekaaje, kwa sababu ni utawala wake. Utawala wake utakapopita akaja mwingine naye atafanya ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo na Yesu, huu ni utawala wake. Tena sio utawala, tunajua utawala wa kinchi sasa hivi ni wa kupitia kuchagua. Kwa hiyo naweza mwingine ukawa kumchagua lakini akapita kutokana na mambo mbalimbali. Lakini katika Yesu Kristo utawala wake yeye ni wa milele.
Sio wa kuchaguliwa, kwa sababu tayari alishajitoa. Utawala wake yeye sio wa kutaka kubembeleza. Anataka sisi tumjue yeye na tumfuate na tuishi kama atakavyo. Leo hii sisi tupo Kenya, lakini mimi nimeoa, nina mke na watoto wawili na nina shughuli zangu kule, lakini tumeacha, tumekuja Kenya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumhubiri Yesu. Shughuli zangu zimesimama. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nimekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini kama hujakubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utasema mimi shughuli zangu siwezi kuziacha niende huko, nitapata faida gani? Lakini kwa sababu ni Bwana na Mwokozi na amehitaji tuje huku, ya kwetu tuyaache, ya kwetu tunayaacha, tumwelekee Bwana. Na ndipo hapo yule tajiri alivyoambiwa, ili uje kwangu uza mali zako zote unifuate. Lakini Yesu alikuwa hamaanishi kwamba aziuze katika fedha. Yesu alijua kwamba huyu tajiri ameweka mali mbele, mali zake ni kipaumbele kuliko Mungu, maisha yake ni kipaumbele kuliko Mungu. Na ndio maana alipomwambia vile yule mtu, yule tajiri alikimbia. Lakini muangalie Abraham. Abraham alipoambiwa mtoe mwanao, alienda akataka kumchinja kweli. Mungu akamwambia acha, nimeelewa moyo wako. Kwa hata yule tajiri saa nyingine alikuwa anapimwa tu. Yamkini angezichukua zile mali, angetaka kuziuza, angemwambia hapana, nimeelewa moyo wako, acha. Lakini kwa sababu alipenda mali kuliko Yesu, akakimbia. Kwa hata wewe unaweza kusema mimi nampenda Bwana, lakini kuna sehemu tukikwambia fanya hivi, fanya hivi, unasema hapo nilikuwa nishikilia mambo yangu kwanza. Ni kwa sababu gani hujamkubali Bwana au hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mpendwa, hakuna sababu ya sisi kuingia motoni wakati Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu. Hakuna sababu ya kwenda jehanamu wakati Yesu tayari amejitoa kwa ajili yetu. Bure bure kabisa, sio kwa gharama yoyote, amejitoa kule ili sisi tupone. Tazama, makanisa yamefika mpaka huku. Huku tulipo ni mpango wa Mungu. Makanisa ameleta kila sehemu, makanisa yapo. Lengo ni nini? Mungu anatafuta watu wake, watu wasipotee. Anatafuta watu wasiingie jehanamu. Lakini haitoshi, bado nawahubiri mpaka kutoka Tanzania wanakuja, wanakuambia tu wewe, Mungu anakutafuta tu wewe. Na nikwambie, kwa sababu hakuna njia nyingine ya Mungu kukuokoa zaidi ya neno lake. Neno lake ndio ile ambalo unalisikia sasa hivi. Mungu anataka aponye maisha yako. Mungu anataka usiingie motoni. Yesu alikuja kwa ajili ya kututoa huko. Hakuna sababu. Hakuna sababu. Hakuna sababu mpendwa. Tumwishie Yesu katika mioyo yetu. Tumwamini yeye akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Akawe kweli ndani yetu. Tukaishi katika kweli yake, tukaishi katika ufalme wake, tukaishi katika neno lake. Sio kwa mapenzi yetu tena, bali kwa mapenzi yake Jesus. Sio kama tutakavyo tena, bali kama atakavyo yeye. Yamkini kuna kitu unaweza kuwa unakipenda au kwenye ukoo uliokuwa nao ni kizuri, au kwenye familia uliokuwa nao ni kizuri, lakini kama Yesu anakikataza, hakuna sababu ya kuendelea nacho. Kwa sababu hii si kwa faida yake, bali ni kwa faida yako mpendwa. Hii inatokea ili wewe uweze kupona, ili wewe uweze kuingia heaven. Kule mbinguni ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Mungu ameandaa mbingu. Yesu Kristo akasema mimi naondoka, naenda kuandalia makao. Na kweli kule yupo anaandaa makao, na makao ni makubwa. Sasa hivi mission aliyokuwa nayo ni kuwatafuta ni nani watakaoenda kukaa. Ni nani watakaoenda. Anatafuta kwa uchungu, anatafuta kwa gharama, anatafuta kwa nguvu zote. Na ndio maana Biblia inasema ni furaha mtu mmoja akitubu leo, mtu mmoja leo akigeuka anasema mimi nageuka, naacha dhambi na mwelekea Yesu, ni furaha mbinguni kuliko watakatifu ambao tayari wako kule mbinguni au wataalamu ambao wameshaokoka. Ni kwa sababu gani? Mungu anatafuta watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Mungu amekuunda kwa thamani kubwa sana.
Na ndio maana nakuhitaji leo. Haleluya. Na ndio maana nakuhitaji leo. Anahitaji ugeuke. Anahitaji uache uovu. Anahitaji uache dhambi. Anataka uache yasiyompendeza. Anataka uache masengenyo. Anataka uache ugomvi. Anataka uache wizi. Anataka uache uzinzi. Anataka uache uongo. Umwelekee yeye. Umgeukie yeye. Na ndio sababu hii haya yanayotokea hivi si bure. Na hata mimi kufika hapa si kwa bahati mbaya. Mungu alipanga. Hata wewe kuwepo hapo na kunisikiliza mimi si kwa bahati mbaya. Mungu alikusudia na alijua siku na saa, siku na saa fulani utakaa na mtumishi wangu pale, nitamtuma, nitamleta hapa hakupe neno hili, ili siku ya mwisho usiwe na sababu ya kujitetea. Na sasa hivi ndio maana injili inahubiriwa kwenye maredio kila sehemu, ili siku ya mwisho useme mimi sikusikia neno. Kila mtu analisikia sasa hivi, kila sehemu utakapoenda lipo. Amen. Amen. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Tasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7, sura ya 7 mstari wa 13. Mathayo Mtakatifu 7:13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nayo waionao ni wachache. Anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba na wala si ule mpana. Lakini kuna vitu ambavyo vya muhimu tuviangalie katika andiko hili. Anasema kuna maneno hapa, anasema katika ule mstari wa 13 inasema nao ni wengi waingiao mlango huo. Ule mpana anasema ni wengi waingiao mlango mpana. Lakini mstari wa 14 inasema wauonao mlango mwembamba ni wachache. Nilikuwa najiuliza siku moja, Roho Mungu akanielekeza kwamba kwa nini kwenye mlango mpana Biblia imeweka wazi kwamba waingiao ni wachache, waingiao ni wengi, mlango mpana. Lakini mlango mwembamba wanasema wauonao. Kwa nini wasema waingiao ni wachache? Wanasema wauonao ni wachache. Kule wamesema waingiao, lakini kwenye ule mpana wamesema wauonao ni wachache. Kwa hiyo mlango mpana, mlango mwembamba wanaouona ni wachache, sio wanaoingia. Ina maana kumbe wanaoingia ni wachache zaidi. Kuna kuuona na kuna kuingia. Hapa amesema tu waliofanikiwa hata kuuona tu ni wachache. Watu waliopata bahati hata kupata injili ya kweli ya Yesu ni wachache. Na wewe ni mmoja wapo ambao umepata bahati ya kuisikia injili ya Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi upo kwenye ile ya wale wachache ambao wameweza kuona mlango huu. Kuingia ni maamuzi yako. Kuingia ni maamuzi sasa. Kuna ambao watakubali kuingia, kuna ambao hawatakubali kuingia. Kuna ambao watasema wapite, kuna ambao watasema mimi subiri kwanza nimalize haya na haya. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda sana. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Na hakuna pendo kubwa pendwa kama kukuletea neno lake. Na huu ni mpango wa Mungu kukufikia wewe leo, kukuambia Yesu anakupenda, kukuambia kwamba mbingu ipo na Mungu anakutaka wewe na mimi tuingie. Na siku hiyo hatutojitetea kwa lolote, siku hiyo hatutojitetea kwa dini, hatutojitetea kwa dhehebu wala kabila, sababu mimi kabila langu wako wapi nikajipange, au mimi dini yangu iko wapi nikajipange, dhehebu langu liko wapi nikajipange. Hapana, Siku hiyo itakuwa ni wewe binafsi na moyo wako. Mimi mwenyewe nitasimama kwenye zamu yangu, wewe utasimama kwenye zamu yako, mwinjilisti atasimama kwenye zamu yake, kila mtu atakuwa kwenye zamu yake. Kwa hiyo wokovu ni wa mtu binafsi ndani. Kwa hata mimi ninavyohubiri hivyo, ninavyohubiri hapa, nikikosea siingii. Ndio maana mimi napambana na chechemelea niweze kuingia. Nikikwambia na wewe twende. Twende mbinguni. Ni mahali petu. Ni mahali ambapo tumeandikiwa wanadamu. Katika Ufunuo inasema niliona kule kila kabila wakiwa kule mbinguni. Yohana anasema aliona kila kabila, kila lugha, kila aina ya watu walikuwepo. Hata kabila la hapa lipo litaenda mbinguni, na inatakiwa ni wewe na mimi twende. Nimesikia kwa hapa ikiimba vizuri sana, ikisema kwa wimbo gani kale? Amen. Nimefurahi sana. Ndio safari, ndio njia, ndipo tunapopahitaji. Tumekuja huku si kwa habari ya shughuli nyingine yoyote, tumemleta Yesu kumhubiri Yesu, na hatujaja hivi kwamba si kwamba tu sisi tumejiamulia, ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kuwafikia watu wake, ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kukufikia wewe. Kwa hata leo mwinjilisti anapokualika kwa habari ya kesho kuja kule, njoo, njoo mpendwa. Usiseme una shughuli nyingi, usiseme una mambo mengi. Haya mambo utayaacha yote, yote haya yanapita, lakini mbingu ni ya milele. Kule ndipo tutakapoishi milele na milele. Tutengeneze kule, tupatafutie kule. Unajua watu wengine leo hii ukiongea, mtu anaweza akaona kama ni masiara, lakini hili jambo ni la kweli, na hakuna masiara katika Kristo. Na maandalizi unayafanya sasa, kwa sababu mambo mawili tumewekewa mitego miwili: kifo ni wakati wowote, unyakuo ni wakati wowote. Unaweza ukasema sasa Yesu alisema atarudi, mbona hajarudi hadi sasa hivi? Je, kifo je? Hakipo. Kwa lazima tujiandae. Alafu sasa ina kifo kilivyokuwepo, hali yake hakiangalii umri. Sisi kule Tanzania rais wetu alifariki Magufuli. Mama yake Magufuli huu ni mwaka wa tatu anaishi hospitali. Mimi kipindi cha rais akiwa hai hadi anafariki nilikuwa ninaishi kwenye kijiji ambacho alizaliwa Chato. Wakazi wa eneo ile sisi sote tulikuwa tukisubiria ni lini huyu mama atafariki tuingie na sisi pale kwenye ikulu angalau na sisi tuhudhurie msiba, kwa sababu tunajua yupo hospitali, yupo mahututi. Haona kilichotokea mpaka leo mama yupo, mtoto kaondoka, ni mzee, ni mgonjwa, yupo. Aliyekuwa anatembea na lukaluka hayupo. Kwa akipo hakina formula. Kwa mimi kusema hasa yeye Yesu anasema atarudi hadi leo bado tu. Sawa, nakubaliana na wewe. Lakini kifo kipo mlangoni, muda wowote, saa yoyote, umri wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu wapendwa. Tunahitaji wokovu. Tunahitaji kumpokea huyu Yesu. Tunahitaji kuwa naye. Tunahitaji kuishi naye. Tunahitaji tumuishie yeye. Ya dunia yanapita. Hiyo tunayaona mazuri yanapita. Dhambi unaweza kuona kutenda dhambi ni raha, ni kweli, lakini mwisho wake ni umauti. Kutomtumikia Yesu unaweza kuona kwamba unapata manufaa wewe kwenye maisha yako, kwamba muda mwingi unakuwa na shughuli zako unazifanya. Ni kweli utazifanya, utafanikiwa, lakini mbinguni mtu aenda. Sasa kipi ni bora? Kipi kizuri? Leo ndio sawasawa shuleni. Nitolee mfano tu mzuri ambao mdogo unaeleweka. Unaweza kwenye shule zote kuna watu wa aina mbili, kuna wanaosoma na kuna wale ambao wanajua kujisomea wenyewe, kutafuta material, na kuna ambao wenyewe hawasomaji.
Akitoka yeye ameenda amelala. Kipindi hicho yeye hata yule ambaye analala anaona tu sawa. Lakini mtakuja kuona utofauti wa yule ambaye ni msomaji na ambaye asomi kwenye matokeo. Matokeo pale mtihani unapotoka ndo inapojulikana. Huyu atashangilia, huyu mwingine atalia. Lakini maandalizi ndo ilikuwa tatizo. Hawakujiandaa, huyu hakujiandaa vizuri. Huyu ambaye alijiandaa vizuri, matokeo yameenda vizuri. Lakini utofauti ni huu. Huyu ambaye alifeli kwenye masomo ya darasani ana nafasi, anaweza akalisiti, akarudia mitihani, anaweza akaenda ufundi, anaweza akawa baba yake ana mali, akamrithisha bado akatajirika. Ana nafasi bado. Ni tofauti na mbinguni. Ukiingia motoni hamna nafasi tena. Hakuna nafasi ya kusema ngoja nirudi nikatengeneze. Hakuna nafasi ya kusema, hakuna nafasi ya kusema tena ni tubu dhambi zangu. Hakuna nafasi hiyo. Nafasi uliyokuwa nao ni sasa, mpendwa. Mimi na wewe tunao nafasi, maadamu tupo hai, tuna nafasi. Tuitumie hii nafasi vizuri. Tutumie huu muda vizuri. Tutumie hii nafasi vizuri. Tusiache. Na nafasi inaanzia sasa unapolisikia neno hili. Neno hili limekuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mwenzako, ni kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anena na nafsi ya mtu mmoja mmoja. Mpo kanisa, lakini Mungu azungumze na kanisa kiujumla, anazungumza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa ninahubiri mahali kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kwenda mbinguni. Mtu mmoja nikamwingia. Alipotaka kunyanyuka akasema basi ambao wanataka kumpokea Yesu waje mbele siku hiyo. Akaanza kumvuta rafiki yake, twende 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 twende. Wewe peka akakataa, mimi siendi. Sasa twende, mimi siendi. Akamwambia bwana usiende na wewe. Basi wakakaa wote wajaenda. Yule tatizo lake alifikiri alivyoelewa yeye na rafiki yake hivyo hivyo. Kumbe Mungu anazungumza na mtu mmoja mmoja. Mungu anazungumza na kundi la watu. Waweza kuwa kundi la watu, lakini kila mtu, muona kwamba ninapozungumza, kila mtu akona jinsi ambapo anapokea neno kivyake. Kila mtu anasema analipokea. Kwa hiyo unapolipokea wewe, sivyo utakavyolipokea mwenzako. Kwa hiyo jinsi utakavyolipokea wewe, litendee kazi kadiri ya ulivyolipokea. Usitafute ni nani tena wa kuongozana naye. Wewe simama imara, watakufuata tu. Mimi nilivyookoka na kuanza kumtumikia Mungu, marafiki zangu walinitenga. Walinitenga. Wakaona huyu sasa si amepotea. Njia aliyoenda huyu tena haieleweki. Wakanitenga marafiki zangu. Walikuwa tunaongozana nao, hata ukiwafuata hawataki tena kuongea na wewe. Lakini sasa hivi wameanza kunifuata. Wameanza kunifuata wenyewe. Kuna wengine wanataka kuokoka leo. Kuna wengine wanaita shida zao, kama kuna mmoja ninamuombea. Tena wewe nilimvuta kabisa, nilimvuta kabisa, njoo kwa Yesu, akakataa. Lakini sasa nimekutana na matatizo, ananipigia simu kila siku, niombee, niombee, niombee. Hatuwezi kusema kwa sababu Mungu ametupa hekima. Wakisema wewe Yesu ulikataa, huwezi. Lakini Mungu anajua wewe Bwana Yesu ulikataa wewe. Yesu ulimkataa Yesu vipi? Hiyo ni moyoni moyoni. Huyu unamuombea tu kwa sababu anayetenda sio mimi, anayetenda ni Yesu. Mimi nikikuombea anayetenda ni yeye. Kwa hiyo ataamua akuponye au asikuponye. Bwana Yesu asifiwe. Umeniambia nikuombee, nitakuombea. Anayeponya ni Yesu, jinsi anavyokujua wewe ndani ya moyo wako. Lakini mbona unajua sasa huyu alikataa. Tusimkatae Yesu bali tumkubali kwenye mioyo yetu. Tusimkatae Yesu, tumkubali. Tumkubali, tumwalike ndani ya mioyo yetu. Awe Bwana, awe kiongozi, awe ndiye mfalme wa wafalme. Mtu akikuona wewe amuone Yesu, aone picha yake. Au akikuona wewe aone ameona utukufu wa kwake. Lakini sio wengine wamebeba picha za shetani leo. Ndio wagomvi, ndio watukanaji, ndio wazinzi, ndio waongo. Hiyo ni picha ya shetani. Unamwakilisha shetani duniani. Na wakati yeye tayari ana wawakilishi wengi. Unajua shetani duniani anao wawakilishi wa kutosha. Anayo mapepo amejaa kila kona, anayo majini amejaa kila kona, anayo mizimu imejaa kila kona, anao waganga wa kienyeji Ambao wanatumia nguvu za giza, wamejaa kila kona. Hao wote ni wawakilishi wa shetani. Lakini hao wako wachawi wanaologa usiku, wote ni wawakilishi wa shetani. Lakini Mungu yeye anakutegemea wewe mtu tu ndio mwakilishi wake. Malaika wale ni wasaidizi tu, lakini jeshi la Mungu duniani ambalo la kupambana na hivyo vyote anategemea mimi na wewe. Tusimame imara, tuitangaze injili ya Yesu, tumtangaze Yesu. Mpendwa, mpokee Yesu. Mpendwa, mpokee Yesu. Na isiishie kumpokea tu, bali mtangaze Yesu pia. Ukishampokea, anza na kumtangaza, anza na kumhubiri, anza na kusema njoni kwa Yesu. Yesu anapenda mambo kama hayo. Hapa niliposimama na kumzungumza Yesu, kule mbingu inafurahi, inafurahia, lakini itafurahia zaidi kama mtu mmoja akigeuka na kumrudia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu ni mzuri. Yesu anatupenda. Tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Jinsi hii Mungu akakupenda wewe na mimi. Jinsi hii Mungu akatukutanisha namna hii. Jinsi hii leo yule alisikia neno la baraka. Kwa maana jinsi hii Mungu anakutaka wewe uende mbinguni. Kuingia mbinguni inawezekana. Kuna mwingine asikudanganye kwa kusema eti kuingia mbinguni ni kazi, ni kwepesi sana. Ni kukubali Yesu na kufuata ya kwake. Basi yote yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunamhitaji Yesu kwa nguvu zote. Tunamhitaji Yesu katika maisha yetu. Tunamhitaji Yesu aingie ndani mwetu. Tunamhitaji Yesu tukae naye, tuishi naye, tutembee naye, tukawe image yake, tukawe wawakilishi wake, tukawe maambasada wake. Kama mimi leo ninamwakilisha Yesu hapa, sijaja mimi kama mimi, na ndio maana nimejitambulisha mara moja, lakini Yesu nimemhubiri zaidi ya dakika kadhaa ambazo naendelea kuhubiri, kwa sababu nimemleta yeye, sijajileta mimi. Na yeye najua yeye akiwa ndani yako utaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Punda, Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu, kakaa juu ya punda. Punda akashangaa, anatandikiwa kanga, anatandikiwa majani chini. Punda akasema nimeheshimika sana. Alipofika alimshusha Yesu. Kipindi anarudi akitegemea tena atakuta kanga, ndio kwanza kwa anapiga na fimbo, toka! Toka! Akashangaa kwa nini? Kumbe aliheshimika kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Na ukimbeba Yesu utaheshimika. Ukimweka Yesu ndani mwako utaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu funika macho yako hapo ulipo. Na kama kweli neno hili limeingia ndani ya moyo wako na ukasema mimi leo nataka nigeuke, ni Yesu, niokoe kabisa, ni dhambi maisha yangu, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Utarudia maneno haya hapo hapo ulipo. Kama uko unajisikia moyoni mwako unahitaji kumpokea Yesu, hebu rudia maneno hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamehe Bwana, nimekukosea kwa kujua au kutojua, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Nimefahamu unanihitaji niingie mbinguni, na mimi leo nimekubali na mkataa kwa kazi zake zote na mambo yake yote, na kukubali wewe Yesu, kuanzia leo ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, amen. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu, dada huyu ambaye amekukubali wewe kuwa Bwana Mwokozi. Neno lako limefika kwao. Mungu, naomba mbegu hii Iliyopandwa mahali hapa ikamee, ikazae saba mara 70, wanao wakakujua wewe, nawe ukawe Bwana wao na Mwokozi wa maisha yao, wakazidi kudumu katika neno lako hata mwisho utakaporudi Bwana uwachukue. Ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Basi nami ngoja nimshukuru Mungu. Mungu nakushukuru Bwana Yesu kwa kibali cha kusimama mbele ya wanao kulizungumza neno lako. Kila ulichonipa Bwana nimekizungumza. Asante Bwana kwa neema hii ambayo umenipa. Bwana, zidi kutustawisha kwa pamoja ili mwisho tuweze kuingia katika lango lako. Ni kupitia Kristo Yesu mwana wa pekee, naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Amen.